Haleluya! Tunamshukuru Mungu, ni usiku mwingine ametupatia kwa neema yake. Karibu sana kwenye session hii ya kipekee sana, yamkini kuliko sesheni zote ambazo tumewahi kuzifanya mahali hapa. Ya, tunamshukuru Mungu sana, tuna mbele za Mungu tualike uwepo wake. Bwana Yesu, tunasema asante kwa wema na fadhili zako. Wewe ni Mungu tena ni jemedari tena ni Jehova. Asante Bwana kwa kututunza. Asante Bwana kwa kutulea. Roho Mtakatifu tunakukaribisha uwe katikati yetu kwenye kipindi hiki, tufunike kwa nguvu zako na uwezo wako, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Actually nimeingia muda si mrefu usiku huu, nilikuwa nimesafiri kidogo. Nilipokuwa safarini nimetafakari sana juu ya wema, upendo na uzuri wa Mungu kwenye maisha yangu, kwenye maisha pia ya familia yangu na kwenye maisha ya kila mtu ambaye anahusika na mimi kwa namna moja ama nyingine. Pia nimeona wema wa Mungu ni mkuu sana katika namna ambayo huwezi kuieleza. Kwao nikasema kabla sijalala nipate nafasi ya kumshukuru Mungu kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya jamaa zangu, lakini pia kwa ajili ya wewe pia, maana naamini hata wewe Mungu amekuwa mwema sana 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 kwako. Unajua, tumekuwa na watu wengi, tumesoma na watu wengi, tumefanya kazi na watu wengi, na katika wengi pia kuna baadhi ya hao wachache wao hawako tena duniani, wameshaondoka duniani, ila mimi na wewe tu hai mpaka leo kwa neema ya Mungu. Familia yako, familia yangu iko hai mpaka leo kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Unajua, watu wengi sana wanafikiri kumshukuru Mungu kwa vya kutosha na kwa nguvu ni pale ambapo mtu atabarikiwa na gari, Mungu amembariki na Range Rover Sport new model, Mungu amembariki na V8, Mungu amembariki na gorofa, Mungu amembariki na watoto. Hapo ndo mtu anajisikia kumshukuru Mungu. Mwingine ananung'unika kwa sababu yamkini hana kitu cha kuonyesha, you don't have anything to show. Lakini sikiliza bwana, life is the center of every miracle. Every miracle starts with life. Hawezi kuzungumza muujiza wowote sasa, wakati uliopita na wakati ambao utakuja bila kuzungumzia habari ya uhai. Ndio maana hata neno la Mungu linasema hivi, ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 15 na ule mstari wa 13, Biblia inasema hivi, iko wazi kabisa, inasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hata Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Kwa hiyo misheni kubwa kabisa ya Yesu, pamoja na mambo mengine yote ambayo yalifanyika pale msalabani, alitoa uhai wake kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ndio maana Biblia inasema hivi, Yohana ile sura ya 10 mstari wa 10 inasema, mwivi ajili kuchinja, kuua na kuharibu, bali mimi Kristo nilikuja ili muwe na uzima tena muwe nao tele. Kwa nini tuwe na uzima tuwe nao tele? Kwa sababu aliutoa uhai wake kwa ajili yangu na kwa ajili yako. So every miracle begins with life. Ile tu kwamba Mungu amekupa uhai, ile tu kwamba Mungu amekupa pumzi, rafiki yangu, ni jambo kubwa sana la kwenda mbele za Mungu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya hicho kitu. So life is a foundation of every miracle in this world. Sasa ndio maana hata Lazaro alipofariki Yesu aliomba nini? Yesu alimwombea arudi kuwa hai, akumwombea magari, akumwombea manyumba, akumwombea kitu kingine chochote kile. Alimwombea uhai wake kwanza urudi. Ile tu kwamba Mungu amekuweka hai, mwambie Mungu asante. Usiangalie mazingira yanayokuzunguka na kwenye maisha usijifananishe na mtu mwingine yoyote. No, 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 no. Mungu atafanya kwa wakati wake. Zidi kumtumikia, zidi kumuishia yeye. Mungu atafanya kwa wakati wake. Kwa nataka tuende mbele za Mungu bila kuangalia nini kimefanikiwa kwenye maisha yako, bila kuangalia nini hakijafanikiwa kwenye maisha yako, lakini kuna jambo kubwa sana Mungu amelifanikisha kwenye maisha yako, kwamba mpaka leo amekutunza, umekuwa hai kwa neema yake. Hata wewe unajua ni kwa neema ya Mungu tu kwamba unapumua mpaka saa hizi. Mimi nikitafakari maisha yangu naona naishi kwenye maisha ambayo miaka ambayo ni bonus kutoka kwa Mungu. Yamkini sikupaswa kuwa hai mpaka sasa.
Leo nimetafakari sana rafiki zangu, baadhi ya rafiki zangu waliokuwa karibu sana kwangu hawako tena hai. Mimi si kwa sababu ni mwema sana mbele za Mungu, no, ila neema ya Mungu inatosha. Nataka tuwe kama yule mkoma mmoja kati ya wakoma 10 ambao Yesu aliwaponya. Sasa na ile Luka, Injili ya Luka ile mstari sura 17 mstari pale wa 15, Biblia inasema kabisa yule mkoma alirudi kwa sauti kuu baada ya kuona ametakasika ukoma wake. Yesu akasema, wale tisa wameenda wapi? Mpaka anarudi huyu mmoja ambaye ni Msamaria. Wale Wayahudi tisa wameenda wapi? Watanzania tuko almost milioni 70 ukiangalia data, milioni 69 point kadhaa. Tumeongezeka kidogo kutoka kwenye sensa ya mwisho ambao tulikuwa kama milioni 61 hivi. Duniani kote kuna watu kama bilioni 8.2. Je, unaweza kuwa ni mmoja kati ya mabilioni ya watu ulimwenguni kote kurudi kwa Yesu kusema, Yesu, asante kwa uhai, asante kwa uzima, asante maana mpaka leo napumua, asante maana Bwana mke wangu mpaka leo yu hai. Asaka dia radese karabojandaraba. Asante Bwana maana mpaka leo watoto wangu wako hai. Asante Bwana, yamkini wazazi wako bado wako hai, mshukuru Mungu kwa ajili ya kuwatunza kuwa hai mpaka saa hizi. Yamkini mzazi mmoja yuko hai, mshukuru Mungu kwa ajili ya kumweka hai mpaka saa hizi. Yamkini wote wameenda mbele za haki, lakini yuko mama mdogo, yuko baba mdogo, yuko mjomba, yuko ndugu, yuko hai mpaka saa hizi. Mwambie Mungu asante, asante. Twende mbele za Mungu tumwambie tunarudi kwako Bwana, tukisema leo asante, asante, asante. Don't take it for granted. You've been moving from one point to another by using different means of transport. Maybe you've been using aeroplane, maybe you've been using buses, maybe you've been using private car, whatever means of transport. Maybe you've been using a bike or anything that you've been using to move from one point to another. God has been so faithful. He has kept you. You are alive until today. Kwa kati ya watu bilioni 8.2, kati ya Watanzania almost milioni 70, mimi na wewe nataka tuende mbele za Mungu tumwambie Jehova asante, asante, tunapumua leo, asante. Ukigeuka kushoto, ukigeuka kulia, unaona kuna baadhi ya watu bado wako hai. Makadia za tara boshandaraba azakata badianda zitere boshandaraba asika badiandaga zitere bobosataraba. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako usiku wa leo, si kwa sababu ya kitu kingine chochote. We know that the center of every miracle is life. God, the fact that you have given us life, we say thank you and thank you so much. Bwana, asante kwa neema yako ambayo imetufunika kwamba Bwana tuko hai katika jina kuu la Yesu. Mungu, asante kwa ajili ya familia yangu Bwana kwa kuitunza kuwa hai mpaka sasa. Bwana, asante kwa ajili ya mke wangu, asante Bwana kwa ajili ya watoto wangu Bwana, asante Bwana kwa ajili ya wazazi wangu upande wa kwangu, lakini Mungu asante kwa ajili ya mzazi mama yetu upande wa mke wangu kwa kumweka hai mpaka sasa. Asante Bwana kwa ajili ya ndugu zetu ambao tukiwatazama Bwana bado wako hai katika jina kuu la Yesu. Mungu asante kwa ajili ya kila mtu ambaye anahusika na mimi ambaye Bwana umemweka hai mpaka sasa katika jina kuu la Yesu. Mungu asante hata huyu ambaye anaungana nami kwenye maombi ya shukrani usiku Bwana Mungu nasema asante kwa ajili yake. Asakadia radese karabo shataraba azipariandaga zitere bobozandarabiandaga zitere bobozandaraba araboso libanda asikata bodiandaga zikita badiandaga zitere boboshandaraba. Bwana, ingekuwa ni kupigiwa kura, tungekuwa tumeshapigiwa kura kwamba sisi tusiwe hai mpaka sasa Bwana, maana wako marais wametangulia mbele za haki, wako mawaziri Bwana wametangulia mbele za haki. Mungu, kuna watu maarufu wengi wametangulia mbele za haki. Mungu, kuna watu mabilionea wametangulia mbele za haki, lakini Bwana sisi bado tuko hai katika jina kuu la Yesu. Mungu, zaidi ya hapo, kuna watu ambao walikuwa ni watumishi wako wakubwa sana wenye mafuta Bwana, ambao si ya kawaida, lakini Bwana hawako tena duniani.
Sisi ni nani Bwana ambao mpaka sasa tunahesabika kati walio hai? We are counted among the living until now, Lord, just because of your grace. In the mighty name of Jesus Christ, Sakaya Badia Radese Harabazande azibariandaga zitere bobozanda raba asikata badia radese kata boshata raba azira bodiandaga zitere bobozanda rabiandaga zitere bobozata raba radize ke badiandaga zitere boboshata. Bwana, ile sababu kwamba tunatoka tunarudi tuko hai, Mungu hatuichukulii kawaida Bwana, maana wako ambao walitoka hawakuweza kurudi Bwana. Mungu, wapo ambao walisafiri hawakuweza kurudi salama Bwana. Kwa Mungu tunasema asante katika jina kuu la Yesu. Bwana, hata dakika hii tunaposema asante mbele zako, tunajua kuna mtu roho yake inaacha mwili. Kuna mtu Bwana anatoka kwenye kitanda alicholazwa hospitalini anapeleka mochwari Bwana. Kuna mtu muda huu anatolewa mochwari Bwana, anapelekwa kwa ajili ya kuzikwa Bwana. Lakini Jehova, lakini Mungu tunasema asante kwa sisi ambao Bwana tuko hai, si kwa sababu ni waombaji sana Bwana, si kwa sababu ni watoaji sana Bwana, si kwa sababu tunatumika vizuri sana machoni pako Bwana, lakini Mungu tunajua tu ni kwa neema yako Bwana. Rika zagada badiandasa haraba zanda badiandasa azikote bozia ndaga zitere bobozanda. Mungu, ndio maana Daudi ilifika hatua akaandika Zaburi akasema, Bwana, ungelihesabu maovu yetu, ni nani angesimama mbele zako? Mungu, hakuna mtu ambaye angeweza kusimama mbele zako. Tunasimama mbele zako kwa sababu neema na rehema zako ni mpya kila asubuhi Bwana, kila wakati Bwana tunafunikwa na rehema zako ambazo ni mpya. Jehova, tunasema asante Bwana, tunasema asante kwa zawadi hii Bwana ya uhai, tunasema asante. Radizeke badiandaga zanda ashokote baziki ndagata bagada za rikasa dabanda zikita badiandasa raboso libanda asikote bozia daga zikita mandaga zakataba jikata badizeke badianda zitere banda raposikita badiandasa azikota bozia ndaga zita. Mungu, wakati wengine wanajisifia kwa magari yao, wakati wengine wanajisifia kwa nyumba zao, wakati wengine wanajisifia kwa kazi zao, wakati wengine wanajisifia Mungu kwa fedha zao, wakati wengine Bwana wanajisifia kwa vipawa vyao. Yehova, sisi tunakuja machoni pako tunasema Bwana asante. We have nothing, Lord, to brag around to see ourselves that we are better because of our strength, we are better because of our education. No, Lord, we are the way we are just because of your grace, just because of your grace. Rikadia zatere baboshanda. And Lord, here we are this night. We appreciate your grace, we appreciate your mercy, Lord. Thank you for your protection upon your lives. Thank you, Lord, for giving us another chance to be alive until now, to be alive until now. In the mighty name of Jesus. Bwana, asante kwa kutuweka hai katika jina kuu la Yesu. Radia zetere bodiandasa. Bwana, kuna watu walipoteza uhai wao tangia wako tumboni mwa mama zao, kwa maana mimba zao Mungu ziliharibika. Kuna watu Bwana wamepoteza uhai wao mara tu Bwana baada ya kuzaliwa kwao. Kadia za tara bodiandasa Azatara bashoketa manda. Mungu, kuna watu wamepoteza uhai wao wakati tu Mungu ndio wanajifungua, wakati wa uzazi wao wanajifungua Bwana. Kuna watu wamepoteza uhai wao Mungu chekechea. Kuna watu wamepoteza uhai wao Bwana darasa la kwanza, darasa la pili. Mungu, kuna watu wamepoteza uhai wao darasa la saba. Mungu, kuna watu hawakuweza hata kugraduate form 4. Kuna watu hawakuweza hata kugraduate Bwana form 6. Kuna watu hawakuweza kugraduate hata chuo kikuu Bwana. Kuna watu Bwana hawakuweza kugraduate hata degree ya pili. Kuna watu Bwana hawakutokea kabisa hata kwenye degree ya tatu. Lakini Mungu, kuna watu wakati wana graduate wengine uprofesa wao Mungu hawakuweza kutokea, maana Mungu maisha yao yalikuwa yamefika mwisho. Lakini Mungu, sisi tuko leo tu hai, sisi tuko leo tu hai, tunaliadhimisha jina lako Bwana, tunakusherekea Mungu, tunakushangilia katika jina kuu la Yesu. Mungu, pokea sifa, pokea heshima Bwana, pokea utukufu kwa kutuweka hai, kwa kutuweka hai. Rapazikita mondaga zakataba Arabazande asikote bozia ndaga zande ashikote bazika radia ndaga zitere babozanda asikoparianda. Mungu, mimi na familia yangu tunasema Bwana asante. Sijui kwa habari ya mtu mwingine, lakini Jehova, mimi nasema asante. Radizeketa bashokote mandiga za rabose tere bodia ndaga zitaya zakoparianda zikabadiga zakata baba ashokote bazia rabose tere bodia ndaga zitere baba ashokote bazia Zetere babozanda. Bwana, kuna vitu vingi sana vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, lakini Mungu unatutetea, lakini Bwana unatupigania katika jina kuu la Yesu. Kuna watu wanashangaa kwamba kwa nini tuko hai mpaka leo, lakini Mungu hajui kwamba ni kwa neema yako, hajui tu ni kwa neema yako Bwana. Ndio maana tunasimama usiku Bwana, tunasema asante. Karabanze asikote boziti managaza asikora boshatara rabose pe diande zira bodiandaga zetere baba ashokote bazita mandagaza asikote bozianda rabose tere bodiandaga zetere baba ashokote bazika radiandaga zetere babozanda ashokopa dia zita radose tere bodiandase azika mandia radose tere bodiandaga zetere baba ashokote bazia raboto liandi zika bashokote bazia ndaye raboso libanda zeketa mandaga zetere babozanda raba. Bwana, ile kuwa hai ni zawadi Bwana, hatulipii chochote Bwana kwa sisi kuwa hai. Mungu, hatulipii chochote kwa sisi kuwa hai Bwana, tunajua ni zawadi Bwana, na mara nyingi tunapopewa zawadi ni kwamba zawadi ni kitu ambacho Bwana hatustahili, lakini Mungu kwa ajili tu ya upendo wako Mungu ambao Kristo ulitoa uzima wako, maisha yako kwa ajili ya sisi rafiki zako, ili tuzidi kuwa hai, tuzidi kufurahia uhai wetu hapa duniani Bwana, tunasema asante, ili tuweze kutumikia kusudi ambalo Bwana umetumbia kwalo. Tunasema asante katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu. Radia zatara bodiandase azikote boziti mandaga za zaraboshata rabondo zikita mandiga za katabaya raboso ribanda zikita mandiga za zarabosho rabondo zikita bakatia zikita badiandaga zitere baboshanda radose paradia azikote bozinda randia Arabazande asikote bozia ndaga zetere baba ashokote bazia radii seketa mandaga zete. Mungu, tunajua pumzi tunayoitumia Bwana ni ya kwako, si kwamba ni oxygen, sio inatokana na mmea. Mungu, tunajua iko hiyo science, lakini Mungu tunajua pumzi ambayo hii Mungu tunaitumia ni ya kwako. Tunasema asante Bwana, tunasema asante kwa ajili ya pumzi, tunasema asante kwa kuwa hai, tunasema asante rabose teremanda asikote boziti badia zeketa mondiga zata jekata bagadaba radose tere bodiandase azaraboshe rabande zarabondo zikita mandaga zetere baba asekote boziti mandiga zakata ba jerabodiandase azitara bodi zarabondo zikita mandaga zetere babozanda. Bwana pokea sifa, Bwana pokea heshima, Bwana pokea utukufu katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, peke yako ndio unastahili mbinguni na duniani. Bwana hayuko kama wewe, hajawahi kuwepo, hata kuja kuwepo, katika jina la Yesu. Bwana, upendo wako kwenye maisha yangu, upendo wako kwenye maisha ya familia yangu Bwana, upendo wako kwenye maisha ya ndugu na jamaa zangu, upendo wako Bwana kwenye maisha ya wazazi wetu Bwana ni mkuu sana. Upendo wako Bwana hata kwenye maisha ya huyu ndugu ambaye niko naye hapa Bwana, tunaungana naye kukushukuru, ni mkuu sana Bwana. Tunasema asante, tunasema asante. Radosa paradia zara boshata rabande asekote boziti mandaga zata jeketa manda. Mungu, nimerudi nimekuta familia yangu hii hai Bwana, tunasema asante. Radizeketa badiendaga zetere boboshanda radose paradiandaye Arabazande asekote boziandase Bwana, kati ya watu mabilioni walioko ulimwenguni kote Mungu, kati ya watu mamilioni walioko Tanzania Mungu, sisi tumechagua kusema asante, sisi tumechagua kusema asante, sisi tumechagua kutambua neema yako na rehema zako kwenye maisha yetu Bwana. Ndivyo ambavyo vinatutunza, ndivyo ambavyo vinatuweka hai katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu. Radia zetere bodiandaga zetere bobozandarabo araboso libanda zikata badagaza zaraboshiti mandiga zikita badagaza raboso libanda zikita mandiga zakara baba jeketa mandaga zitere baba raboso libanda zikita mandaga zikita badia dase zaraboshata raba radiga zikita bodiga zandai rabosi tere bodia ndaga zitere bobozanda asikote bozia radia zitere bobozanda. Bwana, wako watu walilala wakalala mazima. Mungu, si tunalala na Tunaamka tu hai, tunasema Bwana asante. Radia zitere bodiandasa azikote boziti mbandiga za tara baba ashokote bozianda. Mungu, muda huu kuna watu wanapigania uhai wao, lakini Mungu si tuko wazima, tunasema asante. Radia zitere boboshanda radoso padia azikote boziandaga zitere baba ashokote bazianda radosi paradia azitarabanda zeketa modiandaga zitere bobozanda asata basho badizeke badiandaga zitere bobozanda rabiandaga zitere bobozanda raba. Ungana nami, sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya uhai. Sema tena asante Bwana Yesu kwa ajili ya uhai. Sema tena asante Bwana Yesu kwa ajili ya uhai. Bwana, sifa, heshima, utukufu na adhama ni za kwako. Amen.